Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala darsa letu la fikhi kuhusiana na ibada ya sala tutakwenda kuangalia hukumul jahri wal israri bil basmalati qabla al-fatihati, hukumu ya kudhihirisha na kuleta kwa siri bismillahir rahmanir rahim kabla ya surati al-Fatiha katika ibada ya swala ile ambayo ni ya kudhihirisha. Tusannu qira'atul basmalati sirran, imewekwa ni sunna kusoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri fi salati, katika ibada ya swala, kabla al-Fatihati, kabla ya surati al-Fatiha. Imewekwa ni sunna kwa yoyote ambaye anayeswali kuisoma bismillahir rahmanir rahim kabla ya surati al-Fatiha kwa siri. Wa kulli suratin, na kila sura ambayo kwamba ataisoma akiwa katika ibada ya swala ni sunna, anatakiwa ile bismillahir rahmanir rahim aisome kwa siri. Wa hadha madhhabu alhanafiyati walhanabilati wakhtarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn Baz wa Ibn Uthaymin. Na haya ndiyo madhehebu ya Abi Hanifa na Ahmad bin Hanbal, na vile vile ameichagua kauli hii Ibn Taymiyyah na Ibn Baz na Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 112. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 345. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa libni Taymiyyah, kitabu nambari 22 ukurasa 371 mpaka 372. Nenda kwenye kitabu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 29 ukurasa 244. Wa fi Majmu'i Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 13 ukurasa 109. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu hadathahu, hakika yake yeye alihadithia au alielezea. Qala, amesema, sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, niliswali nyuma ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa Abi Bakarin, na niliswali nyuma ya Abi Bakar, wa Umar wa Uthmana, na niliswali nyuma ya Umar na Uthman. Fakanu yastaftihuna, walikuwa wakifungua kiraa chao, kusoma kwao, kwa kupitia alhamdulillahi rabbil alamin. Hawa wote pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuwa wakiswalisha, walikuwa wakiifungua swala yao katika kudhihirisha kile kiraa alhamdulillahi rabbil alamin, wakati wanasoma suratul Fatiha. La yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawataji bismillahi arrahmanir rahim fi awwali qiraati, katika mwanzo wa usomaji wao wa surati al-Fatiha, wala fi akhiriha, wala hawaisomi katika mwisho wake kwa kudhihirisha. Tumeelewana vizuri?
Yani sio mwanzo wa kuianza suratul Fatiha na wala sio mwisho wa kuanza kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Walikuwa hawaidhihirishi bismillahi arrahmanir rahim. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 399. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine bado tuko na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasemaje? Sallaitu ma'a Abi Bakri, niliswali pamoja na Abi Bakri wa Umar wa Uthman, na Umar na Uthman, falam asma'a ahadan minhum, sijawahi kumsikia yoyote miongoni mwa masahaba hao yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, akisoma bismillahir rahmanir rahim. Huyu ni sahaba ambaye anaelezea alichokiona kwa Mtume Muhammad na alichokiona kupitia masahaba. Hawa masahaba waliotajwa hapa ni wale makhalifa waongofu walioshika hatamu uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 399. Thaniyan min al-athar, pili tunaangalia athar. Athar ni maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim au vitendo vya masahaba ridwanullahi alaihim ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubaliana navyo. Anil Aswad qala, kutoka kwa Al-Aswad amesema, sallaitu khalfa Umara 70 salatan, nimeswali nyuma ya Umar swala 70. Falam yajhar fiha, hakuwahi kudhihirisha ndani ya swala zote ambazo nimeswali naye Umar ambazo ni 70, bi bismillahir rahmanir rahim, hajawahi kudhihirisha bismillahi arrahmani arrahim. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 4 ukurasa 378, wa fil Awsat Ibn al-Mundhir ukurasa 1361. Thalithan, muongozo wa tatu, annahu min al-muhali, anasema hakika ni jambo ambalo haliwezekani. Unaposikia muhali ni kitu ambacho hakiwezekani. Ayakuna nabiyu sallallahu alayhi wasallama, awe huyu Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, yajharu biha daiman, awe anaidhihirisha bismillahir rahmanir rahim siku zote, fi yaumin wa laila, katika mchana na usiku, khamsa marati, mara tano katika zile swala, abadan, milele, hadaran wa safara, awe yuko mjini awe yako safarini, wa yakhfa dhalika, na jambo hilo lifichike, ala khulafaihi rashidina, kwa hawa makhalifa wake waongofu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote ambayo aliwasalisha masahaba zake, akiwepo nyumbani, akiwa amesafiri, awe anadhihirisha bismillahir rahmanir rahim wakati anawasalisha, alafu jambo hili liwe litafichika kwa masahaba ridwanullahi alaihim, hiyo haiwezekani. Tumeelewana? Hiyo haiwezekani. Lau kama hili jambo la kudhihirisha basmala bismillahir rahmanir rahim Mtume alikuwa akilifanya, ina maana masahaba wangelifanya jambo hili kwa kumuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini miaka yote hawajawahi kumuona Mtume akidhihirisha anaswalisha Allahu akbar, baada ya dua al-istiftahi, dua ya ufunguzi wa sala, aanze bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, alafu jambo hili lifanye nini? Lifichike kwa masahaba, eti wasimuone Mtume. Wa ala jumhuri ashabihi, na lifichike kwa masahaba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Wa ahli baladihi fil a'sari alfadila, Na wale watu ambao wako katika vile vijiji au miji ambayo ni bora kabisa. Hilo ni jambo haliwezekani. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi Ibn al-Qayyim, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 207. Al-khata'u fi qira'ati al-Fatiha, tunaenda kosa ambalo kwamba linafanyika katika usomaji wa surati al-Fatiha. Al-khata'u, tunaangalia makosa fi qira'ati al-Fatiha, katika usomaji wa surati al-Fatiha. Man taraka tartiba qira'ati al-Fatihati, yoyote ambaye ataacha kufuatana zile aya, ataacha mpangilio wa zile aya katika kusoma kwake surati al-Fatiha, yani mathalan aya ya pili akaifanya ya kwanza, au ya kwanza akaifanya ya pili, au abdala harfan, au akabadilisha herufi katika surati al-Fatiha, biharfin, akaibadilisha na herufi nyingine, maa sihhati lisanihi, pamoja na kwamba ulimi wake uko salama, hauna matatizo. Kuna baadhi ya watu herufi fulani huwa wanashindwa kuzitamka kwa sababu ya matatizo ya ndimi zao. Sasa huyu mtu anabadilisha herufi fulani, anaweka herufi fulani. Kama mfano sehemu ya ra yeye anaweka la. Kuna baadhi ya watu wanasema hivyo, si ndio? Rafiki, badala ya kusema rafiki yeye anasema rafiki. Tumeona vizuri? Sasa huyu mtu hana kilema cha ulimi. Kilema cha ulimi maana yake hana tatizo la ulimi, yeye anabadilisha tu kwa kupenda kwake herufi, akaweka herufi fulani mahala sio pake, au lahana, au akaingiza maneno kwenye suratul Fatiha, lahanan yuhilu almaana, maneno aliyoyaingiza yanabadilisha maana ya suratul Fatiha. Lam tasihha qiraatuhu, kwanza kisomo chake hakitokuwa sawa, hakitokubalika, wala swalatuhu, na wala swala yake haitokubalika. Kuna mifano inshallah mbele nitaweza kuitoa ili tuangalie na maanisha nini kuingiza maneno au kubadilisha herufi, kuitoa mahala pake na kuweka mahala pasipostahiki. Anasema wa huwa madhhabu Shafi'iyya, haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila na Ahmad bin Hanbal, wa qawlu lilmalikiyati, na kauli kwa upande wa Imami Malik, wa huwa ikhtiyaru Ibn Baz, pia ndiyo chaguo la Ibn Baz wa Ibn Uthaymin, na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 60. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, kitabu nambari 1 ukurasa 338. Nenda kwenye kitabu Fatawa Nuri ala Darbi, kitabu nambari 11 ukurasa 471. Qala Ibn Uthaymin, natoa mifano sasa. Amesema mwanachuoni Ibn Uthaymin, mithalu alladhi yuhilu almaana, mfano wa yule ambaye kwamba itakuwa inaharibu maana, ayakula, kama kusema ahadina. Aya imekujaje? Ihdina. Tuko kwenye surati al-Fatiha ya jamaa. Aya imekuja ihdina, lakini huyu ambaye anasoma suratul Fatiha anasoma ahadina bifatihi alhamza, yani ile hamza juu ameiweka nini? Fatha, lianna almaana yakhtalifu. Hapa moja kwa moja kwa kuweka kwake fatha kwenye ile hamza hii inatofautiana maana yake. Lianna maanahu, kwa sababu maana yake akisema ahadina yakunu ma fathi alhamza, ambayo inakuwa kwa kuiweka ile hamza fatha pale juu, maana yake itakuwa hivi: a'tina iyahu hadiyatan, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu tupe sisi ile zawadi uliyotuahidi. Halo, mwanielewa vizuri? Lakini hapa asli yake ni nini? Ihdina, tuongoze sisi. Lakini wewe ukaweka fatha ukasema ahadina, Hii inamaanisha ya kwamba tupe zawadi uliotuahidi Allah. Je, Mwenyezi Mungu anamaanisha ni zawadi hapa? Hakuna. Umebadilisha nini? Umebadilisha maana. Sasa anasema hapa lianna maanahu, kwa sababu ya maana yake, yakunu ma fathi lhamza, itakuwa kwa kuiweka ile hamza fatha, aatina iyahu hadiyatan, tupe ile zawadi ambayo uliotuahidi. Lakini ihdina, hapa inatakiwa isomwe ihdina bihamzati lwasli, kwa kupitia ile hamza ya kuunganisha. Hamza ya kuunganisha ni ile ambayo juu haina fatha, chini haina kasra, huwa iko peke yake ile alif, inaitwa hamzatul wasli, yani hamza ya kiunganishi. Sasa unapoweka hii hamza ya kiunganishi ukasema ihdina, bimaana inamaanisha hivi, dullana alaihi, tuongoze sisi katika hiyo njia ya sawa, wawafikna lahu, na utuwafikishe na utuwezeshe sisi kuipata hiyo njia ya sawa, wathabitina alaihi, na utupe msimamo ndani ya njia ya sawa. Hiyo ndio maana yake. Wa mithalu alladhi la yuhilu almaana, na mfano wa yule ambaye hauharibu maana, ayakula, ni kama mfano mtu asome alhamdulillahi rabbil alamin. Alo, mwanielewa? Alhamdulillahi rabbil alamin bikasri dali, kwa kuweka ile dali kasra, badala dhammiha, badala ya kuweka nini dhamma, asome alhamdulillahi rabbil alamin. Anasema akisema alhamdulillahi rabbil alamin, hii haibadilishi maana, lakini amebadilisha haraka. Haraka yake ilikuwa ni dhamma, yeye akaweka nini kasra. Kwa hiyo hii moja kwa moja hajaibadilisha Suratul Fatiha maana yake. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti li Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 60. Waqala Ibn Uthaymeen, na amesema mwanachuoni Ibn Uthaymeen, idhan, hivyo basi, la budda, hapana budi, an yaqra'aha tammatan, aisome Suratul Fatiha kwa ukamilifu, biayatiha, kwa aya zake. Sio kwamba unatuswalisha hapa ama unasali Allahu akbar, ushamaliza dua al-istiftah, sio alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin Allahu akbar. Hakuna hiyo. Wenda wapi kwanza? Tumeona vizuri, lazima aisome Suratul Fatiha kwa ukamilifu, biayatiha, kwa aya zake, wa kalimatiha, na maneno yake, wa hurufiha, na herufi zake, wa harakatiha, na zile haraka zake. Tukizungumzia haraka, adhamma, alkasra, aljazmu au sukun, tuelewana vizuri, hizo ndo tunaita nini? Ni haraka. Kwa hiyo lazima zile haraka zote pia uzilete. Fa in taraka ayatan, lau ataacha aya moja kwenye surati al-Fatiha, au harfan, au akaacha herufi moja, au harakatan, au akaacha haraka moja, tukhillu bil maana, ambayo itakuwa chanzo cha kubadilisha maana ya surati al-Fatiha, lam tasiha, swala yake haikubaliki, ama hiyo suratul Fatiha ni batila, haijakubalika. Mmenielewa vizuri hapa ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 60. Tumalizie hapa insha Allahu taala. Ibdalu dhadi fi qawlihi taala, kuibadilisha dhad, herufi ya nini? Dhad, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wala dhalli wala adallin bidhai, mtu akaibadilisha hiyo dhadi kwa kupitia dha. Kuna baadhi ya watu wako hivyo eh?
Badala ya ghairi almaghdubi alaihim wala dhalli bidhad, ya anakwambia wala dhalli bidhi. Sasa tuangalie hapa, anakwambia tasihu salatu, inaswihi swala, inakubalika swala, man abdala dhada, mwenye kuibadilisha hii dhad fil ayati bidhai, katika hii aya akaibadilisha akaeka dhi, swala yake inafanya nini? Inakubalika, inaswihi. Badala wala dhalli, yeye akasema wala dhalli, swala yake inakubalika. Wa huwa madhhabu almalikiya, hayo ni madhehebu ya Imami Malik. Wa huwa mashhuru, na madhehebu hayo pia ni mashuhuri, min madhhabi alhanabila, kutoka kwa upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa qawlu akthari alhanafiya, pia ni kauli ya wengi katika watu wa Abi Hanifa. Wa wajhu lishafiiya, pia ni muongozo kutoka kwa Imami Ash-Shafi'i ya kwamba swala ya huyo mtu inakubalika, badala ya kusema wala dhalli, yeye akasema wala dhalli, swala inakubalika. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah, maneno hayo pia akayachagua mwanachuoni Ibn Taymiyyah, wa Ibn Kathir na Ibn Kathir, wa Ibn Baz na Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin. Wadhalika litaqarubi almakhrajaini, anasema hiyo ni kwa sababu ya kukaribiana utokaji wa hizi herufi mbili. Aina yakhruju dhad, dhad inatoka wapi? Huu ulimi wako wote unalala sehemu ya wapi? Ya juu. Umenielewa? Ulimi huu unautandika, unaulaza sehemu ya juu. Dhad, dhad. Wa aina yakhruju dha, adhabu yatokea wapi? Pia ukiangalia inatokea juu, lakini kwenye ncha hapa ya mdomo. Dhad. Angalia, dhe, dhad, dhe, dhad, inakaribiana. Sasa kwa huku kukaribiana, anasema ya kwamba hii moja kwa moja inakuwa ni maafuun, umesamehewa. Kwa sababu gani? Anakwambia wasuubati tafriqi bainahuma, kuna uzito na ugumu wa kutofautisha na kutenganisha baina ya dhad na dha. Hiyo imekubalika kisheria. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 329, wa fi Kishafi Alqinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 482, wa fi Hashiyati Ibn Abidin, kitabu nambari 1 ukurasa 631, wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni 392. Insha Allahu taala, darasa yetu ya kesho itakuwa ni kukariri, kurudia rudia ile Suratul Fatiha lighairi sababi, pasipokuwa na sababu. Yani waona raha tu ukirudia Suratul Fatiha. Tumeelewana vizuri? Wala dhali, watu huko waitikia alhamdulillahi rabbil alamin. Yani wewe kazi yako nkurudia tu ile Suratul Fatiha. Tutakuja angalia hukumu yake ni nini. Najua hapa kuna swali ambalo niliulizwa jana hapa. Sasa hili swali ningependa nilijibu insha Allahu taala. Kuna mmoja aliniuliza ndugu yangu hapa, sasa shekhe, hii bismillahir rahmanir rahim tunaiona katika msahafu, imetoka wapi hii bismillahir rahmanir rahim? Alafu anatuambia laisat ayatan min al-Fatiha, sio aya katika surati al-Fatiha. Tumeelewana? Sasa hii bismillahir rahmanir rahim imeletwa kwa lengo gani? Naomba munisikilize kidogo hapa. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, wamesema kana almuslimuna, naomba munisikilize vizuri sasa hapo. Walikuwa Waislamu La ya'lamuna inqidaa surati, hawafahamu kumalizika kwa sura, hata tanzila, mpaka iteremke bismillahir rahmanir rahim. Halo, mwanielewa? Waislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa hawafahamu kwamba hii sura hapa ni mwisho, inayoanza ni sura nyingine mpaka iteremke na Jibrilu alayhi salam asome bismillahir rahmanir rahim. Fa idha nazalat, inapoteremka bismillahir rahmanir rahim, ndo hapa anasema fa idha nazalat bismillahir rahmanir rahim, inapoteremka bismillahir rahmanir rahim, alimu, masahaba wanafahamu anna surata nqadat, hakika ya sura hapo imemalizika. Sasa nini kazi ya bismillahir rahmanir rahim? Kazi yake ni kitenganishi na kitofautishi baina ya sura na sura nyingine. Halo, umenielewa vizuri? Hiyo bismillahir rahmanir rahim ni kitenganishi na kitofautishi cha kuonyesha ya kwamba hii hapa ni mwisho wa sura na hii sasa ni sura nyingine imeanza. Halo, umenielewa vizuri? Na ndio maana ukiona bismillahir rahmanir rahim kwenye msahafu au kwenye juzuu imewekwa mwanzo wa sura na mwisho wa sura. Hii inakuonyesha ya kwamba hii haimaanishi ni aya, hii inamaanisha ni kitenganishi baina ya sura na sura nyingine. Maneno haya Shekhe ni sahihi, akhrajahu Abu Daud kwa nambari 788. Sheikh Albani ameyasahihisha fi asli sifati sala, kitabu nambari 1 ukurasa ni 316. Insha Allahu taala